Inawezekana kabisa umefungua video hii ili uweze kujifunza namna bora ya kuweza kuongeza uwezo wako wa kujiamini ili uweze kukusaidia katika ishu zako ambazo unazifanya. Watu wanaojiamini ndio watu ambao wanaweza kupambania ndoto zao, ndio watu ambao wanaweza kuwa na malengo makubwa na kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuyafikia. Kabla tujaenda mbali, hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili uweze kujifunza mambo mengi kuanzia afya, mambo ya fedha, mambo ya mafanikio na mambo kede kede ambayo yatakusaidia kuweza kuongeza thamani kwenye maisha yako na kuweza kupiga hatua nyingi zaidi. Jambo la 11, kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni jambo zuri kwa sababu unapoomba msamaha unakuwa umeponya nafsi yako. Lakini kuna watu wanatia chumvi, wanaomba msamaha mpaka inapitiliza. Kwa hiyo kwa namna fulani inakufanya unakuwa unahisi ni mkosaji, unahisi kuna mambo fulani wewe hayaendi sawa. Yani ukifanya kakosa kadogo unaomba sana msamaha. Yani I'm sorry, I'm sorry zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo ili uweze kuongeza namna ya kuweza kujiamini zaidi ni lazima kuobserve, jitizame namna ambavyo unakuwa una deal na issues unapokuwa umekosea. Ni vizuri kuomba msamaha, lakini usitie chumvi, usiombe sana msamaha mpaka inapitiliza, mpaka mtu anaona huyu jamaa imekuwaje. Lakini kwa hiyo omba msamaha kwa kiwango kinachostahili na usitie chumvi, kwa sababu ukitia sana chumvi kwenye kuomba msamaha inakuwa inakupunguzia self esteem na kujiona kama wewe ni mkosaji. Jambo la 10 ni mavazi. Mavazi ni kitu mojawapo ambacho kinakusaidia kuongeza kujiamini. Kuna wakati waweza kuona mtu amevaa kitu fulani, lakini akaona ninavyoenda huku leo nadhani kama hiki kitu hakitakuwa poa. Kwa hivyo namna fulani ambavyo unakuwa unavaa inakuongezea thamani na inakuongezea kujiamini. Kwa hiyo kuna pamba fulani ambazo ukizipiga basi zinakuongezea wewe kujiamini. Unajua kabisa, najua hapo ulipo ukienda kwenye nguo zako, kwenye viatu, unajua kabisa ukivaa nguo gani, ukivaa viatu gani, ukitoka tokaje ndani, unakuwa mwenye confidence na mwenye kujiamini zaidi. Kwa hivyo aina fulani ya mavazi lazima uitizame, na vile ambavyo unavaa na vile ambavyo unatokea mbele za watu, basi inaweza kukuongezea zaidi kuweza kuongeza uwezo wako wa kujiamini. Kusifia sana wengine ni moja ya changamoto kubwa, kwa sababu unakuta mtu anasifia sana wengine. Unaposifia sana inatengeneza kitu kwenye subconscious mind ambayo inakufanya unaona kama wewe haudeserve vitu fulani, kana kwamba wewe haustahili kuwa katika ile level. Sifia kwa wastani, sifia kwa wastani na usisifie sana kiasi kwamba inakufanya wewe mwenyewe unaanza kujiona labda hauwezi kufika zile level, labda ile level ni ya juu sana na sio level ambayo wewe inakufaa. Kwa hivyo hakikisha unapokuwa katika kusifia basi una observe, unajitizama, unasifia kwa wastani, hautii chumvi. Ukisifia sana inakuchota subconsciously, inakuambia kwamba wewe hauko katika hiyo level, uko katika level ya chini. Kwa hiyo observe sana, kwa sababu ili uweze kuongeza level yako ya kujiamini lazima usifie kwa wastani. Jambo la 8 ni kushindwa kusema hapana. Ukipita kwenye video zetu za kwenye channel yetu hapa, utakutana na video ambayo tulizungumza faida za kusema hapana. Moja hapo ya faida kubwa kabisa ya kujifunza kusema hapana ni kukusaidia kuweza kuongeza uwezo wako wa kujiamini. Usiwe mtu kukubali kila kitu. Binadamu tumeumbwa kujipendelea sana. Sio kila mtu anapoomba kitu anakuwa ameobserve pia upande wako. Kuna wakati mtu anaangalia upande wake, haangalii upande wako. Mtu anaweza kaa katika mazingira mazuri lakini bado akaomba kitu chako kidogo akitumie ili chako kikibaki. Kwa hiyo tizama namna ambavyo una engage na watu. Neno hapana ni neno la muhimu sana, kama vile ambavyo neno ndio lilivyo. Kwa hiyo jifunze sana kutumia neno hapana pale inapostahili. Kama hauna pesa, hauna muda, hauna kitu cha kuweza kutoa kwa wakati huo, basi neno hapana litakusaidia sana kuweza kujiamini, kwa sababu ukianza kuzoea kutumia hili neno utaongeza level yako ya kujiamini. Kwa hiyo pale ambapo mtu atakukopa pesa na hauna, utasema hapana, na siko katika nafasi nzuri kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Fresh, anakuelewa na inakusaidia wewe kuweza kunyanyua morali yako. Sio ile kwamba ukisema hapana unasikia vibaya kabisa ndani ya moyo. Hiyo maana yake ni kwamba haujajijengea tabia ya kuweza kusema hapana. Sema hapana pale inapostahili na itakusaidia sana kuweza kunyanyua uwezo wako wa kujiamini, na kwa hakika utaongeza confidence yako vizuri kabisa. Jambo la saba ni kuruhusu watu wakuamlie. Kuna watu ambao hawawezi kufanya maamuzi. Kuna watu ambao wanataka social proof kwenye kila kitu, kila kitu. Hiyo ni tabia ambayo inakupunguzia wewe kujiamini, kwa sababu unajiona kama hautoshi. Unaona kama kwenye viatu vyako wewe hautoshi. Ukitaka tu kwa mfano labda mke na mume wanataka labda tuseme labda kufanya maendeleo, labda wanataka kununua usafiri. Unaweza kukuta mtu mpaka anapigia mama yake kuuliza. Mtu anataka kununua kiwanja, anataka kupigia mama yake. Vijana wanataka kufanya hatua fulani ya maisha, labda wanataka kudrop labda shule fulani, uanze mchongo mpya, unauliza sana, unauliza sana. Unaruhusu watu kukuamlia maisha yako. Hiyo inakupunguzia uwezo wako wa kujiamini, kwa sababu subconsciously unakuwa unajiambia kwamba wewe hautoshi, wewe haujafikia level ya kuweza kujiamlia kila kitu kwenye maisha. Kwa hivyo ili uweze kunyanyua uwezo wako wa kujiamini na kuweza kutusua kwenye maisha, basi ni lazima utengeneze uwezo wa kuhakikisha unajiamini, na hasa hasa unapokuwa unafanya maamuzi. Unapohitaji kufanya maamuzi, basi fanya maamuzi mwenyewe na itakusaidia zaidi kuweza kuboost confidence yako. Sisemi kwamba ushauri ni mbaya, hapana. Unaomba ushauri wa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, kadri inavyofaa, na wale wanakusaidia wewe kuweza kufanya informed decision. Manake ni kwamba uwezo wa kuamua mambo yako na maisha yako unabaki kwako. Hata ukiwa na mentors watakushauri hapa na pale, lakini bado vitu vingi katika maisha tunaamua vitu vingi sana unapotoka asubuhi mpaka jioni, lakini pia mambo mengine ya long term, short term, bado kuna vitu vingi vya kuamua. Hakikisha unajiweka katika msingi wa kujiamulia mambo yako na sio kutegemea watu wa nje, sio kutegemea social proof. Jambo la sita ni marafiki wabaya. Marafiki wabaya, marafiki wabishi, marafiki walalamikaji. Ujue kuna msemo unasema kwamba your network is your net worth. Yaani wale watu wanaokuzunguka ndio mtaji wako. Kwa hiyo marafiki zako ndio wanaamua utakuwa na maisha gani, kwa sababu hao ndio watakupa michongo, hao ndio watakupa ushauri, na hao ndio utashinda nao. Kwa hiyo unavyowaza na wao ndio watakuwa wanawaza hivyo. Kwa hakikisha haujizungushi, hautembei, hauwi karibu na marafiki ambao hawakuongezei thamani. Jambo la tano ni kujifananisha na watu wengine. Tunapozungumzia kujifananisha na watu wengine, hii sana sana ipo kwenye mitandao ya kijamii. Unaona mtu kwamba anafananisha maisha yake na ya watu wengine. Binadamu tumeumbwa tofauti, hatuwezi kufanana hata iweje. Hata mapacha ambao wamezaliwa pamoja hawafanani. Hata wale P Square, kuna Paul na Peter wako tofauti. Kuna mmoja anacheza zaidi na mmoja ni mzuri zaidi kwenye kuimba. Kwa hiyo haiwezekani tukafanana, lakini kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanajifananisha na watu wengine. Ukiona mtu kapiga picha nzuri, post ya msosi mzuri, basi unaona mimi nimekwama sana hapa. Kumbe mtu ameomba tu apige picha kwenye gari la watu, kapige picha kwenye nyumba ya watu, kapiga picha na vitu ambavyo sio vya kwake, vitu vya kuazima. Wewe unaumia, unateseka ndani ya moyo, na hiyo inakupunguzia uwezo wako wa kujiamini. Acha kujifananisha na watu wengine. Kila mwanadamu kadri alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu alikuwa ni masterpiece ambaye anaweza kuwa mtu ambaye anataka kuwa. Ndio maana hatuwezi kufanana. Kila mtu ana zawadi zake, kila mtu ana vipawa vyake, kila mtu ana vipaji vyake, na kila mtu anaweza kufikia mafanikio yake kadri alivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo acha kujifananisha, kwa sababu inakurudisha nyuma. Ili uweze kuwa mtu mwenye kujiamini zaidi, ni lazima utengeneze njia ya kuweza kuacha kujifananisha na watu wengine. Kadri ambavyo unazidi kutizama video hii, kumbuka kwamba haya ni mambo ambayo yanakusaidia wewe binafsi kuweza kutengeneza uwezo wako wa kujiamini zaidi, na unapoweza kujiamini zaidi ndivyo unavyoweza kupambania kombe, ndivyo ambavyo utapigania malengo yako. Kwa hiyo hakikisha kila uchao unajifunza vitu hivi ili kuweza kuongeza thamani. Na jambo jingine la ziada ambalo litakusaidia kuweza kujiamini zaidi, jambo letu la tatu, kukubali kushindwa. Kukubali kushindwa ni moja ya changamoto kubwa ambayo inawakabili watu wengi. Failure ni kitu cha kawaida, lakini kukubali kwamba wewe huwezi kushinda ndio changamoto kubwa. Kwa hivyo Jitizame namna ambavyo unakabiliana na kushindwa. Failure. Sio kila unapofeli ndio kwamba wewe umekuwa failure, umekuwa wa kushindwa. Kushindwa ni somo, kushindwa ni darasa kwamba wewe umepiga hatua ile. Kuna watu ambao hawajafika hata hiyo hatua ya kujaribu kitu ambacho wewe umekijaribu na ukashindwa. Kwa hiyo hakikisha unaposhindwa unasimama, unaposhindwa unaangalia kwamba hili ni darasa la kwenda mbele. Sio unaposhindwa inakushusha chini, unakosa furaha, unakosa amani, unajiona kama wewe ni mtu wa kufeli. Hiyo inakupunguzia level yako ya kujiamini. Ili uweze kuwa mtu mwenye kujiamini zaidi, ichukulie kama kushindwa ni sehemu ya maisha. Kushindwa ni mchakato, kushindwa ni sehemu ya kujifunza, ni darasa ambalo linakufanya wewe kuwa bora zaidi. Hii itakusaidia wewe kuweza kujiamini zaidi. La pili ni kujikita katika mambo ya zamani, mambo yaliyopita. Unaona kwamba kuna kosa ambalo ulifanya miaka 5, miaka 3, lakini mpaka leo bado unajutia. Yaani unaona sasa siwezi kwenda mbele, yaani siwezi kufikia malengo yangu kwa sababu ya jambo hilo. Hii ni akili ya watu ambao hawataki kushinda, ni akili ya watu ambao wanataka kubaki nyuma, ni akili ya watu ambao hawawezi kufika sehemu yoyote. Jambo letu la kwanza kabisa ambalo ni zito kabisa kwenye kukusaidia wewe kuweza kunyanyua level yako ya kujiamini ni kuto kujinenea mabaya. Kuna watu wanajinenea mabaya sana. Oh, mimi siwezi kufanikiwa, nilijua tu hili siwezi kufanikiwa, yani I knew it from the beginning. Hizo ni kauli za kushindwa, ni kauli za watu ambao wanaitengeneza subconscious mind yao iwaonyeshe kwamba hawawezi kufanya kitu. Na bahati mbaya ni kwamba subconscious mind, kila kitu ambacho unaiambia inakubali. Ukiambia wewe ni mjinga inakubali. Ukiambia wewe ni mwelevu inakubali. Ukiambia kwamba huwezi kufanya kitu hiki inakubali. Ukiambia kwamba unaweza kufanya inakubali. Sasa kipi bora? Kuiambia upuuzi ama kuiambia mambo mema? Kwa hiyo stop kujinenea mabaya, jinenee mema. Mimi ni mshindi, mimi naweza, nitafanikiwa, nitafaulu, jambo hili naliweza, jambo hili nitalitimiza, mimi ni mwenyewe, mimi ni mwamba, mimi ni jembe. Haya ndiyo maneno ya kujiambia kila siku uamkapo, kila siku utokapo na kila siku uendayo katika kupambania kombe, kwa sababu ukijinenea mema akili yako inawaza hivyo, subconscious inajaa upepo kwamba kweli haya mambo ndiyo jinsi yalivyo.